Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika ambapo leo nipo maeneo ya Murusagamba. Hii ni kata ya Murusagamba, lakini vile vile ni tarafa kongwe kabisa ambayo inapatikana katika wilaya ya Ngara, na wananchi wanayo ya kuzungumza, lakini kubwa sana kuhusiana na barabara ambayo imekuwa inasemekana kuna baadhi ya watu wamesema kwamba wananchi wamegoma kupokea fidia na hawataki hiyo barabara. Sasa wana haya ya kuzungumza kwamba je, ni kweli ama sio kweli? Mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
Kazi.
Na mimi naitwa Abdalla Mkubila Sudi, ni mzaliwa wa Murusagamba, mwenyeji wa Murusagamba. Nafikiri nina miaka mingi naishi hapa tangu nimezaliwa, leo na miaka 68. Kwa hiyo kwa Murusagamba naifahamu nje ndani. Murusagamba hii miaka hiyo ya nyuma watu walikuwa wakisafiri kwa miguu, na leo baada ya hapo watu wamesafiri kwa baiskeli, ulikuwa usafiri mkubwa, wanatafuta usafiri pale Nyakahura ya juu Mzani. Lakini leo tunashuhudia bodaboda zipo nyingi, watu wanasafiri bila tabu, magari yapo, hata mabasi. Leo mtu anasafiri kuanzia hapa asubuhi, jioni yuko Mwanza. Wana Murusagamba wana tamaa kubwa sana ya kupata maendeleo zaidi, kwa sababu maendeleo yana vichocheo vyake. Kwanza kuna umeme, tunashukuru Mungu kwamba umeme sasa umefika, lakini wanatamani kuiona barabara nyeusi ambayo inaweza ikaunganisha taifa la Tanzania lakini na majirani zetu Burundi, kwa sababu sisi tuko mpakani sana. Barabara hii ilianza kupimwa tangu mwaka 85. 85 hii barabara imepimwa, ikasemekana sasa itapita, lakini ikawa kimya, watu wanahoji, lakini unamhoji nani? Unasubiri serikali itakapokuwa na maamuzi yake, basi barabara hiyo itapita. Lakini watu wanatamaa sana, kwa sababu ni moja ya maendeleo. Wakulima wana mazao yao hapa, wanalima na masoko yao wanayategemea mikoani huko, lakini swala la usafiri inakuwa ni rahisi pale ambapo sasa barabara kubwa kama hiyo inapokuwa imepatikana, magari yatapatikana mengi, lakini wateja watakuwepo sana wengi tu. Kwa hiyo hilo linaweza likabadilisha hali ya wakulima mmoja mmoja, lakini pia hata wafanyabiashara. Kwa jambo hilo, wana Murusagamba wanatamani siku moja waione barabara ikitengenezwa, japo tayari kuna maoteo kwamba sasa barabara inaweza kupita. Imepimwa barabara hapa juzi tu hapa, nadhani watu wa TANROADS wamepita kufanya tathmini ya malipo kwa kila aliyepitiwa na barabara. Kuna mishangao mpaka sasa hivi, kuna sintofahamu kwa wana Murusagamba kwamba kuna taarifa tumekuwa tukizisikia sasa kwenye vyombo vya habari, hata kwa watu mmoja mmoja na habari za mitaani kwamba wana Murusagamba wamekataa yale makadirio waliokadiriwa kwa ajili ya malipo ya barabara. Hilo jambo sisi tunaweza tukasema hapana, sio kweli, kwa sababu jambo hilo lilifanyika kwa mtu mmoja au wawili, hawakuridhika labda na yale makadirio. Sasa tukashangaa kwamba wana Murusagamba huwezi kuwaunganisha watu wengi kwa ajili ya mtu mmoja au wawili. Walio wengi wanatamani tu hata kesho, hata kama mtu amepangiwa shilingi 700 si apewe 700 yake, lakini maendeleo yapatikane, kwa sababu kupitia maendeleo hayo anaweza kapata zaidi ya hiyo 700 labda aliyokuwa anaifikiria kwamba ni ndogo, lakini inapopita barabara viko vitu vingi watu wananufaika navyo. Kwa hiyo sisi tulitamani serikali ilione hilo kwamba ni kweli wapo watu ambao wanalalamika, lakini katika wanaolalamika sidhani kwamba wanazidi wawili au watatu. Lakini kinachowashangaza wana Murusagamba ni hizi taarifa kwamba wana Murusagamba wamekataa. Sio kweli, wana Murusagamba hawajakataa. Ni mmoja kati ya watu 100 au wawili kati ya watu 500. Sasa haiwezekani hizi taarifa mtu mmoja akaenda kuwasemea walio wingi kwa maslahi yake binafsi, sio kweli.
Mi kwa jina naitwa Ahmed Bandola Zakaria, mwenyekiti wa kijiji cha Magamba. Mimi ni mjumbe anayehudhuria vikao vya maendeleo ya kata ndani ya kata hii ya Murusagamba. Mimi maoni yangu kuhusu swala la barabara au malalamiko, kwa kawaida malalamiko yapo malalamiko, lakini Si kwa kiwango kinachotajwa kwamba wananchi wamegomea barabara kwa sababu ya uthamini wa mdogo, kwamba wamepunjwa kwenye uthamini. Sio kweli. Aliyelalamika ni mtu mmoja, Mzee Damian Higiro. Kwa hiyo asifananishwe huyo kulalamika kwamba ni Murusagamba nzima, hapana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uwepo wa barabara kwenye uthamini huu uthamini uliofanywa na serikali ni uthamini wa kitaifa. Kwa hiyo sio uthamini ambao umebumbwa tu kwamba ili mradi barabara inapita mtu athaminiwe kwa kitu ambacho sio sawa. Mimi kwa akili yangu barabara hii imeanza kupimwa nikiwa nasoma shule toka miaka ile ya 80, inapimwa na masavea wakitokea Burundi, wale walikuwa ni wa Japani, lakini pia imeendelea kupimwa na serikali ya Tanzania. Barabara hii hakuna kizuizi, wananchi wote wanasema ipite isipokuwa mtu mmoja. Lakini barabara hii ikipita, moja ya faida ambazo zitakuwa ni nzuri ni kwamba kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa magari yanayovuka kwenda Burundi, hii boda ikawa imefunguliwa, ina punguzo la kilomita 80 badala ya kupita Kabanga kwa gari zinazoenda Burundi, nchini Burundi. Ukitoka kwa hilo, barabara yetu haina milima. Hakuna mlima wa K9 wala mlima wa wapi ule wa kupanda Ngara mjini. Hakuna milima ya aina hiyo. Ni barabara nzuri na ambayo itakuwa iko na punguzo ya kilomita 80 kwa kwenda kutoka mjini Dar es Salaam kwenda Bujumbura. Swala la umeme ndio lilikuwa linaleta tatizo kwenye muundombinu wa kuweka control number hapa TRA kwa ajili ya magari kuvuka. Na TRA wanakubali kwamba umeme tu ndio kikwazo, na umeme unaona nyaya zipo, na tunasubiri tu kwamba baada ya umeme kupita TRA hawana shida na kuruhusu magari kuvuka, na barabara hii ikipita ndio kabisa maendeleo yatakuwa maendeleo ni mazuri zaidi kwa kanda hii, itakuwa ni chanzo. Hatupakii mazao yetu kwenda Dar es Salaam, hatupakii mazao ya nafaka ya mahindi kwenda barabara ya kwenda Dar es Salaam, wala hatupakii maparachichi. Badala yake tunapunjwa hapa, wananchi wanapunjwa kwenye masoko ya Murusagamba na walanguzi ambao wanakuja kwa usafiri wa kubabaika babaika kwa sababu ya kutokuwa na muundombinu wa barabara mzuri. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi tutapata faida kubwa kwenye swala la usafirishaji. Hali ya kipato cha watu wa Murusagamba kitakuwa kizuri zaidi kuliko ilivyo kwa sasa.
Kwa majina anaitwa Bakenge Vitalis Gabriel. Dukuduku yangu hasa ni kuzungumzia kuhusu ajira kwa upande wa barabara itakapopita mazingira yetu sisi. Maeneo mengine hasa wamekuwa wakipata fursa watu ambao wanakaa mazingira yale kupata ajira, yani kipaumbele. Kwa ningeombea hili pia viongozi wakaliangalia wakati, ningeomba hili pia wakaliangalia viongozi wakati mradi huo unapita. Kwa sababu wamekuwa watu wakitoka mbalimbali. Sawa, kutoka mbali hatukatai, isipokuwa ipewe kipaumbele cha kupata ajira. Kuna baadhi madereva, kuna wengine maopereta. Kwa tunaomba kupata fursa hiyo kwa baada ya kuwa mradi umeshaingia.
Yusufu Matias, mzaliwa hapa Murusagamba, nimekulia hapa Murusagamba, nimezaliwa hapa Murusagamba. Mimi nilikuwa naomba, najua msemaji mkuu wa kijiji wa wilaya ni mbunge, na ndiye anaweza kusemea jambo na wilaya ikalijua, nchi ikalipata kwamba wilaya Ngara tatizo ni hili na hili kwa wananchi. Sasa kwa naomba mbunge anapotoa taarifa ajaribu kuja kufanya mkutano, labda kama kuna kero kwenye kijiji au kwenye kata, kwenye tarafa, ajaribu kufika moja kwa moja, asipelekewe taarifa za mtu mmoja mmoja. Nilikuwa naomba hilo, kama anaenda kulisemea kule ajaribu kwanza kufika kwa wananchi kusikia kero zao, asipokee taarifa kutoka kwa mtu mmoja au wawili. Asante.